Wapo wanasiasa walikuja wakasema maneno ya uchochezi kwamba serikali ya CCM inawanyanyasa wavuvi. Nataka niseme jambo hili vizuri kama ifuatavyo. Duniani kote zinatungwa sheria na kanuni. Samaki au mazao ya baharini au ziwa yanapopungua, wadau wanakubaliana, wanakaa vikao, wanakubaliana kwamba tuongeze mazalia ya samaki. Hapa Ziwa Tanganyika samaki dagaa walipungua kwa kiasi kikubwa. Uongo kweli? Wadau wakakubaliana, kanuni zinaeleza kwamba ziwa litapumzishwa ili liwe na tija, samaki wazaliane kwa wingi, mazao ya samaki yawe mengi kwa faida ya wavuvi na wananchi wa Kigoma. Kwa hiyo lengo ni zuri, na walipokubaliana, tumeambiwa hivi sasa samaki wameanza kuonekana kwa wingi, watafaidika wavuvi, wataongeza biashara, kutaongezeka mzunguko wa fedha kwa faida ya wananchi wa Kigoma. Kigoma oye! Mimi nilikuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Ziwa pale linapumzishwa kwa ajili ya dagaa, na baada ya hapo dagaa wanaongezeka na mazao ya dagaa yanaongezeka. Hivyo hivyo na hapa limefanywa kwa nia nzuri, na huu ndio utaratibu ya wadau kukubaliana kwamba samaki wamepungua, dagaa wamepungua, tukubaliane kusitisha uvuvi ili mazalia ya samaki na dagaa yaweze kuongezeka.